Mwaka 1934 majambazi wawili maarufu wa Marekani, Bonnie Parker na Clyde Barrow, waliuawa katika tukio lililomaliza msako mkubwa uliokuwa umechukua miaka kadhaa nchini Marekani. Bonnie na Clyde walijulikana kwa kufanya wizi wa benki, maduka na magari katika kipindi cha myumbo wa uchumi pale nchini Marekani, wakati ambao uchumi wa Marekani ulikuwa mbaya sana. Walikuwa wakisafiri mara kwa mara katika majimbo tofauti ili kukwepa polisi na walihusishwa na mauaji ya maafisa wa polisi pamoja na raia wengine. Mei 23 mwaka 1934, polisi walipata taarifa kwamba wawili hao wangepitia barabara moja ya vijijini karibu na Gibsland katika jimbo la Louisiana. Maafisa sita wa sheria waliandaa mtego mapema asubuhi wakijificha pembeni mwa barabara. Bonnie na Clyde walipokuwa wakisafiri ndani ya gari lao aina ya Ford V8, polisi waliwazingira ghafla na kufyatua risasi nyingi sana. Zaidi ya risasi 100 ziliripotiwa kutolewa ndani ya sekunde chache. Wawili hao walikufa papo hapo ndani ya gari. Tukio hilo lilivuta umakini mkubwa wa vyombo vya habari duniani kwa sababu Bonnie na Clyde tayari walikuwa kama wahalifu mashuhuri waliokuwa wakifuatiliwa kila mahali. Baadhi ya watu waliwaona kama wahalifu hatari, lakini wengine waliwaona kama watu waliopambana dhidi ya mfumo mgumu wa kiuchumi wa wakati huo. Baada ya kifo chao, gari lao lililokuwa limejaa mashimo ya risasi likawa moja ya vitu maarufu zaidi katika historia ya uhalifu Marekani. Hadithi yao iliendelea kupitia vitabu, nyimbo na filamu nyingi, hasa filamu ya Bonnie na Clyde iliyotolewa mwaka 1967. Jina langu ni Shadrack_Janga na hii ni Leo katika Historia.
Holes was made by the steel-jacketed bullets from through Clyde's body, struck Bonnie,